Mambo vipi?
Fresh.
Labda kwa majina
Kwa majina naitwa Faisali.
Faisal, ndio majina halali. Hebu tuambie kwenye hii kazi una miaka mingapi?
Kwenye hii kazi nitoka mwaka 2019, ni kama miaka 5 au 6 hivi.
Labda ni kitu gani ambacho kimekugusa sana mpaka ukaamua kuingia kwenye fani hii hapa ya udensa?
Yaani mimi sijui kilichonigusa, ila ni kitu ambacho kilikuwepo toka utotoni kwangu, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nilikuwa napenda mziki toka bado mdogo. Kwa hiyo mpaka nilipokuja kufikia ukubwani nikawa nimeamua tu kuendelea na mziki kwa sababu ni kitu ninachokipenda.
Labda kwa maneno ya watu ambao wanakuwa wanasema kuwa masuala ya udensa na mziki huu hapa nyumbani inakuwa ni kitu tofauti sana kumwona mwanamke anakuwa densa, watu wanakuchukuliaje na wewe unapokeaje yale mapokezi ya watu ambao wanakupokea wewe?
Mimi siangalii watu wananichukuliaje kwa sababu ni kitu ninachokipenda, sio sikiza maneno ya watu. Kama nilikusema nishasemwa sana. Kwa hiyo maneno yao hata si msumari kusema kwamba atanichubua. Kwa hiyo wenyewe waseme wasiseme, wakichoka wakalale tu.
Labda ndoto yako wewe unataka uwe mtu wa aina gani hapa Tanzania?
Yaani natamani niwe kama bonge la dada mwenyewe au niwe kama Angel Nyigu.
Mr. Bonga sana, watu wanasema kuwa unaweza kuonesha mfano ambao unasababisha mpaka uwe bonge la dada kweli. Unataka uwe kama bonge la dada, labda kuna wengine ambao hawajakuona wanatamani waweze kuona labda kidogo tu ambacho kaonyesha hapa tu.
Mimi kama ni kazi zangu wanaziona sana. Kwa hiyo sidhani kama atahitaji, ila naamini kazi zangu nyingi wanaziona zinaonekana vizuri.
Labda
Maana mimi ni queen, ni video vixen na hizi kazi zangu wanazijua vizuri sana. Kwa hata nikionyesha na wananijua ni kazi.
okay, labda kuna watu ambao wanakuwa wanadai kuwa wengi wenu mnakuwa mnakuja hivi baadaye mkipata wachumba mnaolewa na safari yenu inakuwa inaishia hapo. Labda wewe kama wewe lengo lako na wewe ni kuja kutafuta mchumba hao, lengo lako unatamani mandoto yako itimize.
Mimi kama nikuolewa nishaolewa na nimeolewa ni densa na sasa hivi ninacheza nina mume. Kwa hiyo kwa sababu ni kitu ninachokipenda, hakuna mtu wa kunikataza. Kama ni familia yangu mimi haiwezi kanikataza wala nani hawezi kanikataza kwa sababu ni kipaji nilicho nacho. Ndio.
Ya, mume wako anakuruhusu kufanya kazi hii hapa.
Ndio.
Vipi hausikii aibu ukija kuzaa watoto wakaja kuona kazi yako hii hapa?
Hapana, siwezi kusikia aibu. Tukichukulia mfano Mondi au Zuchu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Zuchu akizaa watoto watakuwa wanaona aibu kisa wazazi wao sijui walikuwa wanacheza. Mimi sichezi uchi, hapana. Sio kwamba labda nacheza nimevaa vi crop top wala nini, hapana, nacheza kwa kujiheshimia. Ni kama tuchukulie Michael Jackson aliacha watoto, watoto bado mpaka sasa hivi wanaona kazi zake, wanasema kumbe baba yetu alikuwa ni hivi. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya kwa sababu Mungu aliumba vipaji na vipaji ndio kama hivi.
Na tofauti na hii hapo, umeshawahi kuimba muziki?
Muziki niliwahi kuimba, ila niliwahi kuimba gospel.
Gospel. Ulikuwa mwanakwaya?
Mwanakwaya mzuri sana.
Na labda story kwa ufupi tu, kitu ambacho kilitokea, kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukafika hatua ukaacha gospel ukaingia kwenye udensa?
Kilichonifanya niache gospel niingie kwenye udensi. Gospel nilikuwa naimba. Kweli mimi nina sauti ya kuimba sawa. Ila kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda na nilikuwa nakitamani sana ni kuwa dancer. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Kwa hiyo nikaona kama uimbaji unanibanabana sana hivi, sipati vitu ninavyotakiwa kupata. Kwa hiyo ndio nilikuwa nimeamua kuhamia kwenye udensi.
Vitu gani ambavyo ulikuwa unatamani vipate gospel na kuzuia hauvipati, lakini hapa kwenye udensa unapata? Ni kitu gani hicho?
Vitu ni vingi.
Mfano.
Nitachukulia mfano kwenye udensa wangu. Kwanza udensa wangu una faida. So kila siku sikufuru, ila kwa upande wangu mimi kwaya kwa kweli hapana. Natafuta kitu kinachonilipa. Mimi nina mtoto, mtoto atahitaji kula, atahitaji kuvaa. Na mimi ndo baba na mimi ndo mama. Kwa hiyo hapo nakuwa napata vitu fulani kama navaa ni kwa sababu ya udensa kwa upande wangu mimi. Kama mwanangu anakula ni kwa sababu ya udensa, yani vitu kama hivi.
Labda unaweza geuka hivi ukawaambia wale ambao wanakuangalia kwa siku leo, uambie kuwa kipaji ni kipaji na wala sio uuni, na kipaji cha mtu ndio mtaji wake.
Mimi nitakachowaambia mashabiki zangu wanaonishabikia, wanaoniunga mkono, Nitakachowaambia ni kwamba kama ulivyosema, kipaji ni kipaji, wala kipaji hakizuiliwi. Mtu ukizaliwa na kipaji, mtu kwa mfano mimi nina dance, wataanza kusema ule mwana akio ban lefi. Akio solama onde yato makio babibi akio solemo. Hapana, ni kipaji nilichoumbwa nacho na ni kitu ambacho mimi ninacho moyoni mwangu. Kwa hiyo sidhani kama kunisema kwenu, kuniteta kwenu kutanivunja moyo, hapana. Mi bado naendelea na safari.
Unaomba nini kwa wale masapoti ambao wanapenda kuwekeza kwa watu wenye vipaji?
Ninachowaomba jamani, masapota, naomba na mimi mnione. Uliza tena.
Unahitaji wakufanyie nini kwenye kipaji chako wale ambao wanakuwa wanadhamini, wanasapoti vipaji vya watu?
Mimi nahitaji yani wanisogeze, wanitoe kwenye hii hatua ambayo nayo sasa hivi, nisogee mbele kidogo. Nipo na mwenzangu, sema mwenzangu kwa leo hajafika, ila show ya Setra kule tulikuwepo naye. Amekosa tu muda, kwa hiyo tunahitaji mtusogeze, maana nyinyi mna uwezo, sisi bado tupo chini sana. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu sana, mtusogeze, mtupandishe.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante.
Sitakuwa na maneno mengi sana kuongea naye kwa sababu bado yupo kwenye stage na ameshabadilisha nguo, anataka kwenda kuperform. Kwa hiyo mimi namwachia muda akaperform tuweze kuona mambo yake. Bana, mimi ni J4G255. Hii hapa ni Grand Media na JPS. Ciao.